Ale, ale, anesiana naye. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu.
Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. Ni siku nyingine, ni wakati mwingine, ni tarehe nyingine, ni mwezi mwingine, mwaka 2023. Ni mwezi wa 9 tarehe 1 ambayo Bwana ametupa neema tena. Yeye aliye mwaminifu katika Israeli amenipendelea mimi, amekupendelea wewe kuweza tena kufika katika mwezi huu wa 9. Kauli yetu, mbiu yetu ni ile ile, kukwambia kwamba siku zote tunajua ya kuwa kila anayechaguliwa na Mungu analo kusudi la Mungu. Na mimi nimechaguliwa ili nikalitendee kusudi la Mungu ambalo ameniwekea mbele na kuweza kukutana na yale mahitaji ambayo Bwana amenipa majibu ambayo yapo hata wakati huu ambao ninaoishi. Kile ambacho ninachoweza kukutia moyo na kukwambia ndugu yangu, inawezekana upo katika hali ya kukata tamaa. Kuna maeneo mengi sana umepita, kuna vitu vingi sana vimekurudisha nyuma. Wakati mwingine ni kama unaona majibu yamekosekana vile, ni kama unaona ya kwamba unaenda mbele ni mbali sana, ulikotoka ni mbali sana, kila ulipo pia ni kama giza limetanda. Kile ambacho ninachokutia moyo ni kukwambia kwamba hata sasa ni Ebeneza ametusaidia, na bado Mungu hajamalizana na sisi katika kile ambacho amekiweka mbele yetu. Imani yako ni muhimu sana tunapoielekea kesho iliyobeba matumaini makubwa, tunapoelekea mahali ambapo pamebeba kusudi ambalo Mungu amekusudia liweze kutimilizwa mahali hapo. Ndugu yangu na rafiki yangu Mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, nikupongeza na nikupe hongera kwa kuweza kufika mwezi wa tisa. Ni mwezi wa Kisileu kama jinsi maandiko matakatifu yanavyonukuliwa katika Biblia yakiwa yanazungumza kwa habari ya mwezi huu. Ukiangalia kile kitabu cha Zekaria 7 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, ikawa katika mwaka wa 4 mfalme Dario, neno la Bwana likamjia Zekaria siku ya 4 ya mwezi wa kenda, yani Kisleu. Ukiangalia Nehemia 1 mstari wa kwanza anasema, habari za Nehemia mwana wa Hakalia, ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20 lilipokuwapo Shushani ngomeni. Kile ambacho nachotamani uweze kuelewa, Kisleu ulikuwa ni mwezi wa kifalme ambao ndani yake ulibeba majukumu ya kutafuta ufalme wa Mungu kwa njia ya kujiweka karibu na Mungu ya kimaombi. Na kile ambacho ninachoendelea kukukumbusha kwamba hata mwezi huu wa 9 tutaomba. Nasema mwezi huu wa 9 tutaomba. Jiandae kuomba kwa sababu tunaamini kabisa katika mwezi wa 9 ni mwezi wa divine visitation. Inawezekana kuna hali fulani ambayo hukuwahi kuelewa katikati ya maisha kwako itakoma lini, lakini kile ambacho ninachokukumbusha kwamba Mungu ni zaidi ya rais, Mungu ni zaidi ya mfalme. Kama rais au mfalme akija katika eneo, na maeneo huwa yanabadilika wakati anakutembelea, ndivyo ambavyo Mungu alivyo, na yeye ni zaidi ya rais, ni zaidi ya mfalme. Kwa hiyo tegemea kutembelewa na Mungu mwezi wa 9. Lakini kile ambacho Mungu ametupa kuweza kutembea nacho ni kitu gani? Mimi sijui, tutaenda kuangalia katika neno ambalo tumilolipewa katika siku ya leo. Lakini kile ambacho ninachokuomba wakati huu, kama ilivyo desturi yetu, kuchukua muda wako kwa ajili ya kushare na watu wawili watatu, kuambie kwamba mwalimu yuko hewani. Unaweza ukashare kwenye linki hii kwa ajili ya yule ambaye aliyeko kwenye magroups ya familia akaweza kujoin katika ibada hii, lakini pia marafiki zako, jamaa na watu wako wa karibu wapendao, unaweza ukashare nao pia. Lakini ukashare pia kwenye status yako ya WhatsApp, inaweza ikawa inawafikia watu zaidi unaowajua na usiowajua, uliowasahau na unaowakumbuka. Lakini zaidi sana kile ambacho ninachokuomba mtoto wa Mungu unayenisikiliza wakati huu, usiache kulike hapo ambapo ni kwenye channel ya kwetu, like, alafu tuendelee mbele zaidi. Unapo like ibada hii inawafikia watu wengi zaidi kwa kadri ambavyo jinsi unavyokuwa umefanya. Kwa kadri mnavyoingia hapo, ilo dole gumba libonyeze, na kama umeshalibonyeza usibonyeze mara ya pili. Hakikisha unafanya hivyo mara moja na unakuwa umefanyika kwa baraka kwa ajili yetu sote. Ndugu yangu na rafiki yangu, kabla ya kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu katika mwezi huu wa Kisleu, ninaomba tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunakutukuza na tunakuinua. Asante kwa ajili ya mwezi wa 9. Ni mwezi wa 9, wengine wanasema ni September to remember. Ni mwezi wa kukumbukwa, ni mwezi wa kukumbuka kile ambacho Mungu wewe utakwenda kutenda katikati ya maisha kwetu. Mioyo yetu imejawa na imani, mioyo yetu e Bwana bado inatumaini katika wewe mwezi huu wa 9, ya kwamba kuna jambo lisilowezekana unapotutembelea Bwana litawezekana katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunanyenyekea sana mbele za uso wako, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunanyenyekea sana mbele zako Bwana, ututakase na utuoshe kwa ile damu yako ya thamani. Tumekutenda dhambi yawe, tumekuasi wewe na mbingu yako, tunaisi rehema yako tena kwa upya e Bwana, uturehemu kwa wingi wa fadhili na rehema zako na wingi wa huruma yako e Bwana, utukubali watoto wako tusogeapo mbele za uso wako tena wakati huu e Mungu, ukajidhihirishe sawasawa na mapenzi yako, ukajidhihirishe sawasawa na nguvu zako, ukajidhihirishe sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakemea kila roho ya uzito katika ibada hii inayozuia watoto wako kufunguliwa ndani yao. Na achilia damu ya Yesu Kristo katika fikra, katika mtandao, mahali popote pale ambapo walipo. E Bwana, ninakusihi na ninakuomba katika rehema zako na katika uweza wako, dakika hizi chache e Bwana tulizo nazo, badilisha maisha yetu Bwana. Tuna kiu na wewe Jehova, tuna kiu na wewe Mungu mwaminifu, ututendee yaliyo mema, nasi e Bwana tukutukuze wewe. Ututendee yaliyo mema, nasi e Bwana tukuinue wewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, kwa damu yako ya thamani e Bwana, kwa damu yako ya milele e Bwana, onekana katikati ya maisha ya kwetu, onekana katikati ya siku ya leo e Bwana. Tunaombea kila eneo, tunaombea kila anga linalopokea sauti hii e Bwana, iwafikie watoto wako katika mataifa mbalimbali. Mungu, ninakusihi na ninakuomba kwa rehema zako nyingi, kwa nguvu zako nyingi e Bwana, ukawakubali watoto wako, ukawatendee watoto wako katika maombi haya ya mwanzo wa mwezi, baada ya maombi ya mwisho wa mwezi. Tunaomba e Bwana, sawa sawa na neno lako siku ya leo ukalithibitishe, nasi tukakuone katika pendo lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu Kristo tumeomba, tunakushukuru. Amen. Bado hujachelewa, ni kuombe uendelee kuweka utulivu wako na kuendelea kusikiliza ule ujumbe wa neno la Mungu. Kumbuka ya kuwa huu ni mwezi wa Kisleu, sio neno la kabila fulani. Ni neno lililoandikwa katika Biblia lenye maana ya maneno ya Kiyahudi ambayo tunayo soma hapa ili uweze kuelewa na kukumbusha kuwa ni mwezi wa kuzingatia, ni mwezi ambao unakuhitaji wewe kukaa katika maombi. Kwa usishangae sana sisi watu ya nguvu ya maombi tukawa tuna session nyingi sana ya mifungo mingi ambayo tutakuwa nayo katika mwezi huu wa 9. Kwa hiyo tegemea sana kuomba, tegemea sana kugeuzwa kuwa mtu mwingine, kubadilishwa kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Unapomalizika mwezi wa 9 unasema mwezi wa 9 uliopita siwezi kusahau juu ya kile ambacho Mungu atakachokitenda alichokitenda kwa ajili ya maisha ya kwangu. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza mahali popote pale ambapo ulipo, kile kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 30. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 13 mstari wa 30. Maandiko matakatifu yanasema, Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. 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 Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwezi wa 9, ni mwezi ambao Bwana atatutembelea, atatupa kujua ya kuwa yeye ndiye Mungu wetu katikati ya maisha kwetu, na kile ambacho Mungu anachotaka tutembee nacho ni the statement of Caleb inayosema ya kwamba ninaweza kushinda bila shaka, ninaweza kushinda bila shaka, ninaweza kushinda bila shaka, ninaweza kushinda bila shaka. Kila mmoja akiri, ninaweza kushinda bila shaka. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, naamini katika hilo ambalo umelikiri kuna kitu kikubwa ambacho macho yako yanaangalia katika siku hizi tulizo nazo katika mwezi huu ambao ni mwezi wa 9. Naamini kuna kitu kikubwa ambacho unachokiangalia. Tunazo siku takriban 30 mbele yetu. Tunazo siku takriban 30 mbele yetu, ikijumuishwa na siku hii ya leo ambayo tayari tunayo. Lakini kile ambacho ninachojua ya kuwa tunaweza kushinda bila shaka, twaweza kushinda bila shaka, kwa sababu jambo hili linaweza likawa linahusu familia, linaweza likahusu ndoa, linaweza likakuhusu wewe binafsi. Ukiwa ni wewe binafsi unaweza kuandika ninaweza kushinda bila shaka, lakini inawezekana ni unazungumza kama familia au kama ofisi, kama eneo fulani, twaweza kushinda bila shaka. Ndugu yangu na rafiki yangu, hii ilikuwa ni statement ya Caleb ambayo alikuwa akiwaambia wana wa Israeli baada ya kwenda kuipeleleza ile nchi, baada ya kwenda kuipeleleza ile nchi. Unajua kuna kawaida ya kwamba kuna wakati mwingine tulio nao kwenye maisha tunahitaji kuwa na statement ya namna hii itakayoweza kutupa nuru ya kuweza kufika mahali ambapo tulipotakiwa kufika. Yoshua na Caleb walikuwa ni miongoni mwa wapelelezi walioteuliwa na Musa kwa ajili ya kuitembelea nchi ile ya Kanaani, na kila mmoja ambaye alikuja na ripoti ya kwake, na isipokuwa Yoshua na Caleb walikuwa na ripoti ya kwao ya kipekee ambayo ndiyo tunayotembea nao hivi leo. Lakini upande mwingine wao waliamua kuona ya kwamba wanakuwa na statement ya kwao ambayo ilikuwa ni statement ya kushindwa bila shaka. Kwa hiyo kwa lugha nyingine wao walikuwa wamesema kwa kweli tunashindwa, twaweza kushindwa bila shaka. Walikuwa na sababu za kwao, lakini yule ambaye alikuwa anawasimamia kuhakikisha kwamba wanaweza wakafika mahali ambapo walipotakiwa kufika, kuna wakati mwingine walifikiri ya kwamba alikuwa ni mwanadamu peke yake. Walikuwa wanamfikiri kwa habari ya Musa, wakimwangalia kimo chake, wakijiangalia na wao, alafu ghafla katika nchi ile wanayoelekea wanamwona Mhiti, wanamwona Mperizi, wanamwona Myebusi, wanaona wana Wanefili wakiwa wamesimama, wakiwa ni majitu yenye kutisha. Lakini kuna vitu vingi ambavyo walivyokuwa navyo, wakasahau ya kwamba pamoja na ukubwa wa watu wale, pamoja na ukubwa wa changamoto tunayokutana nayo, lakini ni lazima tujue kuwa lazima tungepaswa kujua ya kuwa Mungu wetu atatutembelea na tunaweza kushinda bila shaka. Ndugu yangu na rafiki yangu, kile ambacho kinachokuzuia wewe usiwe ni mshindi kila wakati, ukawa ni mtu wa kushindwa, ni kitu gani? Kile ambacho umekuwa kikikuzuia kwa muda mrefu, ni wakati wa hicho kitu kuondoka. Kuna wakati mwingine hatima yako ilipokaribia, ulikuwa na lugha ambayo haikuwa ni sawa na ile ya Caleb. Ndani yake ulikuwa ni mtu wa kujizungumzia, kujikatia tamaa. Kuna vitu vingi ambavyo vimeumbika katikati ya maisha kwetu kwa sababu ya kile ambacho tumekuwa tukikiri. Na mimi ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza, ni lazima uchukue hatua ya kiimani katika kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana kabisa, ili liweze kuumbika katikati ya maisha kwako na kuweza kubadili mwelekeo wa maisha kwako na kuwa mtu mpya na kuwa mtu yule ambaye Mungu amemkusudia azaliwe katika mwezi wa 9, mtu yule ambaye ana viwango vya kiroho ambavyo vinavyobadilika, ambavyo vitakavyobadilika, mtu yule ambaye uchumi wake utabadilika, mtu yule ambaye heshima yake itarudi. Nataka kuzungumza na mtu mmoja hapa. Inawezekana umekuwa na taarifa mbalimbali, lakini kile ambacho ninachokijua ya kuwa Mungu ametupa taarifa ya pili, pamoja na kwamba una taarifa ya kwanza kabisa ya kwamba wewe eti ni mgonjwa, lakini Caleb statement inasema wewe ni mzima. Mimi nachotaka kusema ni ya kwamba wakati mwingine uhalisia tunaoona kwa macho usitushtue juu ya kile ambacho Mungu atakachokwenda kukifanya. Nielewe kitu ninachotaka kuzungumza. Wakati mwingine ni lazima uwe mbishi kama Kalebi. Na ndio maana upako wa Kalebi mwezi wa 9 utatembea na wewe, ya kwamba kuna statement ya kwanza ambayo ni kweli inazungumza uhalisia. Ni kweli madaktari hata hawajakosea kusema ya kwamba we ni mgonjwa. Ni kweli benki statement ya kwako inachozungumza wala haijakosewa. Ni kweli unachoangalia kwenye maisha ya kwako hakuna chochote ambacho sio katika uhalisia, lakini kile ninachojua ya kuwa tunaweza kushinda bila shaka, tunaweza kushinda bila shaka. Hakuna aliye mshindi ambaye hakuingia katika mapambano. Hakuna aliye bingwa ambaye hakuingia katika mashindano. Kile ambacho ninachojua ya kuwa wakati wote adui anakaa karibu na hatima. Adui anakaa karibu na kupata. Kuna watu wengi ambao kwenye maisha kwao kila wanapokaribia kupata wamekuwa ni watu ambao wamekutana na majitu. Mimi inawezekana umekutana na Myebusi, miti au mwana wa Nefili ambaye amekutisha mara kadhaa kwa sababu ya maneno walio nayo. Kuna watu waliozungumza maneno magumu kwenye maisha kwako yakawa yamekukatisha tamaa. Kuna duka ulikuwa unataka kufungua, hautaki kufungua tena. Inawezekana kuna biashara unayotaka kufunga. Hebu nikwambie mtoto wa Mungu unayenisikiliza wakati huu, kile ambacho ulikuwa unataka kuahirisha, hebu sema tena ya kwamba ninaweza kushinda bila shaka. Hebu jaribu tena kwa mwezi wa 9, tembelea anointing ya Caleb. Nataka nikwambie ya kwamba hautabaki kuwa kama ulivyo. Wewe sio failure, wewe sio mtu wa kushindwa, wewe ni mtu wa kushinda. Siku zote katikati ya maisha ya kwako, jitabirie ya kwamba nitashinda, ninashinda bila shaka, ninashinda bila shaka. Ninaona watu wanaomiliki uchumi bila shaka. Ninaona watu wanaofaulu mitihani bila shaka. Ninaona watu wanaenda kupona bila shaka. Hakuna kile ambacho kinachoweza kuzuia ile statement ya Mungu ambayo Mungu aliitaka iwe. Na utaanza kunielewa kwa wale wasomaji wa Biblia, ukiangalia ile sura ya 14 utaanza kuelewa kile ambacho ninachozungumza na wewe. Ilikuwa ni vurugu tosha katikati ya wana wa Israeli, lakini ni kitu ambacho hakikumfanya Mungu aweze kutulia. Ilimfanya Mungu akasirike kwa sababu ya statement ya wapelelezi wengine walioileta dhidi ya ile statement ya wakina Caleb. Mpaka wakati Mungu anasema ya kwamba watu hawa watanidharau mpaka lini? Watu hawa watanidharau mpaka lini? Wakati mwingine tuna wakati ambao niliwahi kufundisha kwenye audio za kwetu ya kwamba kuna wakati mwingine tumekosa moyo wa shukrani, ukaamsha hasira ya Mungu kwenye maisha ya kwetu. Ni mara ngapi ambao umewahi kuwa unajifunza kumshukuru Mungu hata kwa ajili ya mengine ambayo yaliwahi kupita, hata kama yako outdated, lakini ni lazima ujifunze kumshukuru Mungu aliwahi kufanya. Unalo jambo ambalo linalokukumbusha kwamba Mungu aliwahi kufanya kwenye maisha kwako. Na niuliza Mwalimu Mlawi, nataka kuzungumza kitu gani? Mimi nachotaka kuzungumza na wewe, nazungumza na wewe kwa habari ya neno la Mungu katika mwezi huu wa 9. Ni mwezi wa maajabu. Tarajia kupata kitu ambacho kiliwahi kushindikana kupatikana. Kama umewahi kuomba maombi ya kubipubipu, niombe tafadhali, hebu njoo kwa mkao mwingine mwezi wa 9. Hebu jaribu kutembea kwa maono mengine mwezi wa 9, kwa sababu nina uhakika ya kuwa unaweza kushinda bila shaka. Na mimi ndio maana ninasema ya kwamba ninaweza kushinda bila shaka. Chochote unachokipigania, chochote unachopambana nacho, iwe ni afya, iwe ni uchumi, iwe ni watoto, kuna statement itakayothibitisha ya kuwa umeshinda bila shaka, kwa sababu umekiri neno hili ambalo Caleb kama alilikiri na Mungu akawa upande wa kwake na akaweza kufika katika nchi ya Kanani. Hata wewe utafika katika Kanani ya kwako. Nasema hata wewe utafika katika Kanani ya kwako. Haijalishi wingi wa watu wanaozungumza kwa habari ya watu walioshindwa. Haijalishi kwa habari ya watu wanaozungumza kwa habari ya kushindwa. Kile ambacho ninachokijua juu ya maisha ya kwako, unaweza kushinda bila shaka. Unaweza kushinda bila shaka. Hii ni taarifa mpya, ni taarifa ya pili. Taarifa ya kwanza, kuna watu, kuna majitu yenye kutisha, ni Wanefili, ni wana wa Anaki, ni kweli, ni Myebusi na miti na Mperizi. Hao wanatisha kama nini? Tukijiangalia sisi tunajiona kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona, ni kweli, lakini Tunashinda bila shaka. Kwa nini? Kwa sababu ipo taarifa ya kimbingu, divine statement, ambayo iliingia ndani ya Yoshua. Yoshua hakuzungumza lile neno kikawaida. Unajua kuna wakati ukizungumza kikawaida, na hata kama unakiri pamoja na mimi kikawaida, haliwezi kuimpact kwenye maisha yako. Na kile ambacho ninachoendelea kukutahadharisha, hebu jaribu kwenda kwa namna ya tofauti. Jaribu kufikiri kwa namna ya tofauti. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kizaliwe kwenye maisha kwako. Kuna hatua ambayo Mungu anataka izaliwe kwenye maisha kwako. Kuna kiwango utakachokiendea, kuna heshima utakayoiendea, kuna hatua utakayoiendea, kwa sababu ipo taarifa ya pili kwenye kila taarifa utakayokutana nayo. Nikuombe mwezi wa 9, kile ambacho Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha hapa ni kwamba inawezekana kukawepo taarifa nyingi zinazozagaa, inaweza ikawepo taarifa nyingi zitakazokuhusu wewe, lakini ipo second statement ambayo inayosema ya kwamba twaweza kushinda bila shaka. Twaweza kushinda bila shaka. Ninaweza kushinda bila shaka. Mimi sijui ni kitu gani kimekuzuia muda mrefu usiweze kushinda. Inawezekana ni imani yako. Wakati mwingine umeshindwa kuamini hata katika kile ambacho Mungu amekisema juu ya maisha kwako. Umesahau Mungu aliwahi kukutoa Misri. Umesahau ya kwamba Mungu aliwahi kuipasua bahari ya Shamu ukapita. Umewahi kusahau ya kwamba Mungu aliwahi kukulisha na mana huko jangwani. Umewahi kusahau ya kwamba Mungu aliwahi kufanya mito ya maji katikati ya jangwa na nyika. Lakini leo hii shetani ametumia hiyo opportunity kwa ajili ya kukulaghai, kukwambia ya kwamba ati ya kwamba hauwezi kushinda. Kuna Mhiti, kuna Mperizi. Ni mwanadamu gani ambaye anayeshindikana kama bahari? Unaweza ukamlinganisha kama kitu kwa mfano wa bahari. Kama Mungu aliweza kupasua bahari ya Shamu katikati, akafanya nchi kavu njia, wana wa Israeli wakapita, kwa nini mimi na wewe usipite mahali ambapo Mungu amesema ya kwamba tupaendee? Kuna kitu ambacho umekiandika lakini ukakiweka mahali fulani. Hautaki kuanza kujadili hicho kitu kwenye akili ya kwako. Hebu amka tena katika usingizi ulio nao. Hebu fikiri tena kwa upya. Kuna kitu kikubwa ambacho Mungu anakwenda kukiachilia kwa ajili yako. Ninazo dakika chache nilizo nazo, lakini zitakazobadilisha maisha yako, uwe mtu mwingine mpya kabisa. Hebu kiri maneno haya nyuma yangu. Sema neno hili: E Bwana Yesu, ninasogea kwako. Nimekuwa ni mtu wa kukiri kushindwa. Nimekuwa ni mtu wa kuzungumza habari za kushindwa. Nimekuwa ni mtu wa kujikatia tamaa kwa muda mrefu. Ninaomba ukanirehemu na kunirehemu, e Bwana. Ukanisamee kwa kiasi cha wingi wa rehema zako. Ukanioshe kabisa kwa damu yako ya thamani. Leo hii, e Bwana, ninaomba ule upako wa Kalebi ukae juu yangu, ukae juu yangu, ukae juu ya familia yangu, kwa maana leo hii, kuanzia leo hii, ninaweza kushinda bila shaka. Ninaweza kushinda bila shaka. Baba Mungu mtakatifu, natabiri ushindi, natabiri kushinda kwenye kila eneo ninalolipitia, kwenye kila eneo ambalo nililosimama katika mwezi huu wa tisa, katika mwezi huu wa tisa uliyenipigania mwezi wa nane na kunivusha katika mwezi huu wa tisa. Unyoshe mkono wako e Bwana, unyoshe e Bwana na uweza wako e Mungu wa kifalme, ukadhihirike katikati ya maisha kwangu, katikati ya njia zangu, katikati ya kila mahali nitakapopita. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nasimama na neno lako e Bwana, nasimama na nguvu zako e Bwana, nasimama na uweza wako e Bwana. Ukadhihirike mfalme, ukadhihirike mfalme, dhihirika mfalme wa wafalme, dhihirika e Simba wa kabila la Yuda, dhihirika e Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ukatutendee yaliyo mema e Bwana, katika kushinda na tukashinde, Katika kuweza na tukaweze katika jina la Yesu. Ni wewe ututiae nguvu e Bwana, ili tuweze kushinda, kwa maana imeandikwa katika neno lako, tunashinda zaidi ya kushinda. Baba, tunakataa ushindi kiduchu, tunakataa ushindi wa kawaida. Baba, achilia ushindi wenye kushangaza wengi katika mipango tuliyo nayo, katika makusudi tuliyoyakusudia e Bwana, katika neema ile ambayo Mungu nayo iachilia juu yetu, iliyokuwa juu ya Kalebi, itembee juu ya roho zetu na nafsi zetu na miili yetu e Bwana. Katika kila changamoto tunaweza kushinda, twaweza kushinda bila shaka. Katikati ya kupingwa twaweza kushinda bila shaka. Katikati ya kukataliwa twaweza kushinda bila shaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba kwa mkono wako na nguvu zako na uweza wako e Bwana, kwa damu yako ya thamani, Mungu kaunyoshe mkono wako, Mungu kanyoshe neema yako ikadhihirike katikati ya maisha ya kwetu e Bwana, kila mmoja na kila e Bwana aliyezuiliwa mahali mahali, ninaomba neema ya msalaba e Bwana, ninaomba neema ya msalaba e Bwana isimame na kila mmoja, isimame na kila mmoja katika Agano Jipya Bwana. Tunaweza kushinda, twaweza kushinda bila shaka, twaweza kushinda dhidi ya uchumi, hali ya uchumi tuliyo nayo katika nchi yetu, twaweza kushinda katika uchumi wa hali tuliyo nayo katika nchi ya ugeni, twaweza kushinda pamoja na hali iliyoko ya familia tulizo nazo, twaweza kushinda e Yawe, twaweza kushinda e Yawe, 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 Yawe. Hili ndilo kubaliano letu ya kwamba kama Mungu ulimwangalia Kalebi ukampa kuingia katika nchi ile, ukampa kuingia katika nchi ile ambayo ni nchi ya ahadi, ukampa kuifikia ile nchi ya Kanaani, ndivyo ambavyo Bwana utuangalie watoto wako, maana tumekiri kwa vinywa vyetu katika mwezi wa 9 neno lako hili e Bwana, na neema iliyokuwa juu ya Kalebi ikawe juu yetu e Bwana, katika jina la Yesu twaweza kushinda bila shaka. Baba huyu anakiri, ninaweza kushinda bila shaka katika lile jambo gumu analolipitia e Bwana. Wewe jidhihirishe Mfalme, ikiwa ni mwezi huu wa Kisleu e Bwana, ni mwezi wa kutafuta uso wako, ni mwezi wa kukaa karibu na wewe, ni mwezi wa udhihirisho wako e Bwana. Ninakusihi na kuomba, mfalme wa wafalme e Bwana, simba wa kabila la Yuda, Baba mtakatifu, Mungu mwenye uweza, wewe uliye hodari wa vita, wewe ambaye e Bwana hakuna aliye kama wewe, hakuna wa kushindana na wewe. Tunasimama mbele zako Baba, tunaziita nguvu zako, tunaita uweza wako, tunaita na ujasiri wako ukae ndani yetu e Bwana. Kile kinachotuogopesha, kile kinachotuzuia, kila roho ya Wanefili, kila roho ya Mhiti na Mperizi na Myebusi, kila roho yoyote ya miungu ile ya nchi ya ugeni tunayoiendea e Bwana, ile hatima tunayoiendea e Bwana, yamkini e Mungu miungu imesimama kwa ajili ya kutupinga. Baba, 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 tunalokiri mbele yako tukijua vita hii ni ya kwako e Bwana, twaweza kushinda bila shaka, twaweza kushinda bila shaka, twaweza kushinda bila shaka. Kwa habari ya watoto uliotupa e Bwana, twaweza kushinda bila shaka e Mungu mtakatifu. Tunajua wametoka kwako, tunajua wametoka kwako. Ni kweli e Bwana, ni kweli e Bwana, dunia imevurugika, vitu vingi vimebadilika, teknolojia ni kama e Bwana imeendelea kuharibu maadili, imeendelea kuonekana ya kwamba kuna vitu havijakaa sawa kwa ajili ya vizazi vyetu. Baba mtakatifu, vita hivyo ni vya kwako, sisi tunakiri mbele zako, twaweza kushinda bila shaka, twaweza kushinda bila shaka. Baba, tupe kuweza kushinda, Baba, tupe kuweza kushinda, Baba, tupe kuweza kushinda kwa kuingilia vita hii, kwa kuingilia Hali hii tunayoiona kwa macho yetu na kusikia kwa masikio yetu, Baba ingilia kati, Baba ingilia kati. Ni kwa habari ya ndoa, Baba ingilia kati. Ni kwa habari e Bwana ya ofisi, Baba ingilia kati. Ni kwa habari ya vikao, Baba ingilia kati, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Kwa habari ya afya, Baba ingilia kati ili uweze kutupa kushinda. Baba twatamani kushinda, Baba twatamani kushinda, twaweza kushinda bila shaka, twaweza kushinda bila shaka, kwa maana ni wewe Bwana, kwa maana ni wewe Bwana utuwezeshaye, utupae nguvu na uweza, utupae nguvu na uweza. Ingilia hii familia Bwana, kuna mali imekwama, wape kushinda e Bwana, wape ushindi e Bwana. Natangaza ushindi kwa nguvu na kibali na neema iliyokuwa juu ya Kalebi. Bwana, ninaachilia saa hii uweza na nguvu, ukatembee e Bwana. Ni hao waliokataliwa na management, ni hao waliorudishwa nyuma e Bwana, ni hao ambao wametendewa kwa hila e Bwana. Mungu mtakatifu, ile statement ya Kalebi ikasimame e Bwana, ikasimame e Bwana, na sisi tunajiconnect na statement ya Kalebi, tunajiconnect na statement ya Kalebi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kujiconnect, endelea kujiconnect. Kuna nguvu inaachiliwa ndani yako, kuna nguvu inaachiliwa ndani yako. Oh, maombi haya ni kama ufunguo, ni kama ufunguo. Kuna kitu Mungu anakifanya katikati ya malango haya. My God, my Lord, my God, my Lord. Naiona nguvu ya Bwana. Yepo raba sata rabakora rikandorobokuria basanda rekatarabo seketederiaba. Baba, tutakulinganisha na chochote. Baba, wewe ni mkubwa kuliko vyote. Baba ni mkuu kuliko shida zetu. Wewe ni mkuu kuliko mali tunakopita. Baba ingilia kati, Baba ingilia kati, Baba ingilia kati. Neno hili ndilo tulilolishika Baba. Statement hii tunajua ndio unayoikubali e Bwana, kwa maana nyingine zilifanya ukaonekana kudharauliwa. Baba, tuko tayari wewe uendelee kuonekana kudharauliwa. Tunajua tunapotamka Baba, neno lako linakuwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu yako ya agano jipya, kwa damu yako ya agano jipya. Baba, pita, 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 pita na mkono wako, pita na mkono wako e Bwana, kwa maana neno lako limeandikwa ya kwamba kwa maana kwa moyo wa mtu huamini hata kupata haki, na kinywa hukiri hata kupata wokovu. Vinywa vyetu vimekiri e Bwana, vinywa vyetu vinakiri e Bwana, twaweza kushinda bila shaka, twaweza kushinda bila shaka kwa ajili ya mahusiano haya, twaweza kushinda bila shaka kwa ajili ya hii hali ya dhambi ambayo Bwana amekuwa akipambana nayo kwa muda mrefu. Twaweza kushinda bila shaka e Bwana, bila shaka e Bwana. Tunakiri kushinda, tunakiri kushinda, tunakiri kushinda, iwe jioni, iwe mchana, iwe usiku, twakiri kushinda katika jina la Yesu. Tunatamka e Bwana, kwa sadaka ya damu ya Yesu, kwa sadaka ya damu ya Yesu, hiyo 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 sadaka ya damu ya Yesu, twaweza kushinda bila shaka. Pale ofisini ninashinda bila shaka, ninaenda kushinda, ninashinda bila shaka kwa damu ya Yesu. Mungu akupe kushinda, usiwepo uchawi, usiwepo uganga utakao kuzuia, utakaopambana na wewe, lisiwepo pepo litakalopambana na wewe kukuzuia usishinde, kukuzuia usishinde. Ndiyo, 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 ndiyo. Ulikuwa umejitahidi kutaka kununua kiwanja au kuanza kujenga. Ndiyo, ndiyo, neema ya Kalebi iliyokuwa Juu yako sahihi inaweza kukupa kushinda. Wewe endelea kukiri ya kwamba ninaweza kushinda bila shaka, ninashinda bila shaka, ninashinda bila shaka kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Ninaweza kushinda bila shaka, bila shaka, bila shaka katika jina la Yesu. Katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu ninaweza kushinda katikati ya upinzani huo, ninaweza kushinda katikati ya fitina hizo, ninaweza kushinda katikati ya hayo mabaya waliyoweka mbele yangu, ninaweza kushinda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaangusha milima yote, ninaweza kushinda. Tunaangusha hao Wayebusi, hao Waperizi, hao wana wa Nefili, hao Wanaanaki, tunawaangusha sasa, tunaangusha sasa chochote kinachotuzuia. Repo kora bandara bakata yekaria boseke tenderiama roparabaseke tenderiama ndorobosaka, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukiweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Damu ya Yesu inapita. Mante la krabo seteria rikatarobo sheterikanda rikandara bakora ria mandoria baseke tende rikokokora rima shenderia masandara bakora rapakoria bakatira reketenderi kikiria rokorobo sandara bakora rabanderia basanda ropokoria basaka. Mbingu zako zifunguke Bwana, ile neema ya Kalebi ikae juu ya watoto wako, ikae juu ya huyu dada, ikae juu ya huyu kaka, ikae juu ya huyu mama, ikae juu ya huyu baba na uzao wao na familia yao na ndoa yao na biashara yao na mali zao. Mungu mtakatifu, mfalme wa wafalme, iangalie funga yao Bwana, angalia maombi yao Bwana, angalia e Bwana. Twaweza kushinda bila shaka, twaweza kushinda bila shaka katika wewe e Bwana, wala hatuna statement nyingine, wala hatuna ripoti nyingine, ni ripoti ya Kalebi ndiyo Bwana tunayosimama nayo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba tugeuzie saa hii, Baba tugeuzie saa hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunapokea, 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 kwa damu ya Yesu tunapokea. Pokea ushindi sasa, pokea ushindi sasa. Kwa kadri unavyokiri na ukiamini, kuna ushindi unapita ndani yako. Ushindi ukiingia, magonjwa yanaondoka, udhaifu unaondoka, vifungo vinaondoka, mapepo yanaondoka, mapepo yanaogopa. Watu walio na ujasiri, omba kwa ujasiri, omba kwa ujasiri, omba kwa ujasiri, sio kwa uoga. Omba kwa ujasiri. Ipo nguvu ya Bwana inayoachiliwa sahihi hapo, inayokutembelea hapo ulipo hospitalini, ulipo hospitalini. Hiyo ni vita, waweza kushinda bila shaka. Ndarebo shenderiabasaka, wewe pigana, pigana kwa njia ya maombi, pigana kwa njia ya maombi. Sala yako ni muhimu mbele za Bwana, maombi yako ni muhimu mbele za Bwana. Mungu akumbuke sala yako hii, Mungu akukumbuke sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ratero boshekenderia bosaya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wakubali watoto wako hawa, wakubali e Bwana, wakubali e Bwana. Wengine wameshika dhabihu zao, menkatarobo shenderiabosaya, wamezishika mikononi mwao. Baba, wanayo matumaini makubwa ya kwamba waweza kushinda, wanaenda kushinda bila shaka, waweza kushinda bila shaka Baba, katika wewe Baba Mungu mtakatifu. Ikiwa Yoshua na Kalebi walikiri hivyo na ikawa kwao, ukawapa kufika kwenye Kanani yao, Baba, ninaomba ukawajalie watoto wako hao, wajalie e Mungu Mwenyezi, wajalie e Mungu Mwenyezi kushinda, kushinda hilo jambo, kushinda hilo jaribu, kushinda hiyo vita ya magonjwa. Wameugua kwa muda mrefu, wamekuwa ni watu wanaoonekana kufilisika. Baba, wape kushinda. Wamekuwa ni watu wanaoonekana ya kwamba wanaweza wakawa watu wa aibu, hawatakuwa hivyo. Kwa damu ya Yesu Kristo waweza kushinda bila shaka.
Twaweza kushinda, waweza kushinda, ninashinda bila shaka, in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba Mungu akubariki, Baba Mungu akuonekanie, asikuache huyu Mungu wa Yakobo, asikuache, asikuache. Neema ya Kristo Yesu iendelee kukutunza, iendelee kukubariki. Wewe ni mtu wa maana sana mbele za Bwana. Unasema wewe ni mtu wa maana sana mbele za Bwana, wewe ni mtu wa maana sana mbele za Bwana, na neema ya Kristo Yesu iendelee kukutunza. Amen. Nikuombe usiondoke bila kupokea baraka za Bwana. Nimekuombea na sadaka yako. Nambari ya sadaka ni hiyo ambayo inayopita hapo juu unayoiona. Lakini pia nikuombe kuendelea kulike hapo kama haujalike, lakini pia kushare ibada hii kwa kadri uwezavyo ili kuwabariki tu wengine. Nia yetu ni ile ile, ufalme wa Kristo kufikia watu wote mahali popote pale ulimwenguni. Nikuombe mtoto wa Mungu unayenisikiliza, tukutane tena Jumatatu kwenye ibada ya lango la wiki. Tupokee baraka zile ambazo Bwana ameziliachilia kwa ajili ya kwetu. Tuzipokee zile baraka ambazo Kristo amezikusudia kwa ajili ya kwetu. Mwambie mwenzako, hapa ni mahali sahihi. Hii ni nguvu ya maombi inayodhihirika. We omba ukiamini, tenga ratiba zako, sikiliza audio za kila siku. Utaona baada ya muda unakuwa kiroho, utaona ukiendelea kuongezeka, utaona ukiendelea kubadilika. Na Mungu wa mbinguni akutunze na utunze moyo wako uweze kupokea kile ambacho Mungu amekusudia uweze kupokea. Niendelee kuweka ombi mbele yako. Una wito ndani yako wa kumtumikia Mungu pamoja nasi kwenye eneo la partners, kwa maana ya kuendelea kutushika mkono. Huduma hizi tunatamani ziende viwango kadhaa. Bado mambo mengi tunatamani kuyaratibu na kuyafanya kwa kiwango zaidi ya namna unavyotuona. Tunatamani sana wewe utushike mkono. Tumeweka grupu maalum kwa ajili ya hao watu wote ambao watakuwa wana huo wito wa kusikia ndani yao kusapoti hii huduma, iwe ni kwa wiki au kwa mwezi, kuweka nadhiri zao mbele za Mungu, na ili tuweze kusimama pamoja katika utume huu mtakatifu. Nikukaribishe kwa moyo wa unyenyekevu, ndugu jamaa na rafiki unayenisikiliza, ili uendelee kubarikiwa zaidi na kuwabariki wengine. Ikiwa umeguswa na huduma hii na umebarikiwa na huduma hii, tafadhali unaweza ukawasiliana nami kwa nambari unazoziona za kutoa sadaka hapo juu, na moja kwa moja kwa njia ya WhatsApp nitakuunganisha kwenye hilo group. Lakini pia nikuombe mtoto wa Mungu, mahali popote ulipo, usipokee baraka za Bwana, zile baraka za Haruni. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Baraka hizi sawasawa na kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 23 zikae juu ya maisha ya kwako, zikae juu ya maisha ya kwako. Kama jinsi Mungu alivyotuagiza ndivyo ambavyo tunavyolifanya. Hakikisha ya kwamba unaendelea kubarikiwa. Sikiliza haya maombi sasa hivi asubuhi, mchana rudia tena wakati ule ambao unajua unaenda kula au unatulia mahali na kuyasikiliza na kuomba. Usibaki tu kusikiliza huku ukiwa unaomba, na jioni pia jifungie ukiwa unaomba. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ulikuwa nami Mwalimu Renald Mlawi. Sina la ziada, nikutakie wakati mwema. Kristo akubariki. Heri ya mwezi wa 9, mwezi wa twaweza kushinda bila shaka. Kumbuka wanasema ni September to remember, lakini twaweza kushinda bila shaka. Mimi sijui unaenda kushinda jambo gani. Wewe liandike chini ya kwamba twaweza kushinda bila shaka. Yaandike. Nitakutolea ushuhuda mmoja ambao ni mkubwa sana. Wewe yaandike na utaona kitu kikubwa ambacho kitakachokusaidia. Ile salamu yetu ya Wagalatia 6:17 inasema, tangu sasa mtu asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Ninaomba urudie tena, twende tena. Tangu sasa mtu asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Rudia mara ya mwisho, Wagalatia 6:17, tangu sasa mtu asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Mimi sina la ziada. Kristo akubariki, uende kushinda, uende ukamiliki, uende Ukaone kile ambacho Mungu anachokifanya kwa ajili ya kwako. Twaweza kushinda bila shaka, ninaweza kushinda bila shaka. Mwalimu Renald Mlawi tena, shalom.
Ale, ale, anesi, anana, ale, ale, anesi, anana. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe